Uweponi mwako kuna amani. Napenda nikae nawe Bwana. Uweponi mwako kuna uzima. Nami napenda nikae nawe siku zote Bwana, uweponi mwako kuna amani, amani. Nami ninapenda Bwana wewe Bwana, hey, uweponi mwako kuna amani, amani. Nami Bwana ninapenda wewe Bwana, Bwana Yesu, uweponi mwako kuna amani, amani. Nami ninapenda siku zote Bwana.
Tunakuabudu Jehova, tunakuabudu Mtakatifu, tunakuabudu Muumba mbingu na nchi, tunakuabudu mkamilifu, tunakuabudu mwaminifu, tunakuabudu mwenye haki, tunakuabudu Mungu wetu, tunakuabudu muumbaji wetu, wewe usiyekuwa na sura wala usiyekuwa na mwanzo wala usiyekuwa na mwisho wala tarehe ya kuzaliwa. Uliumba vitu vyote kwa kusudi lako, ili anga la uweza wako litangaze kazi ya uweza wako. Viumbe vyote vinakutukuza juu ya mbingu na juu ya nchi. Anga linatangaza utukufu wako, nasi watakatifu tulioko duniani tunainua jina lako, tunatukuza jina lako, maana wewe ni mwenye haki na mkamilifu na mwaminifu. Tena wewe ni mwingi wa fadhili na rehema. Kwa watu wako wanaokusifu, kwa watu wako wanaoliita jina lako, kila itwapo leo tunaliitia jina lako, tunalisifu jina lako, tunaliheshimisha jina lako, maana wewe ni Mungu mkuu. Umetamalaki juu ya uweza wako, juu ya vitu vyako vyote, juu ya uumbaji wako. Ni katika jina la Yesu. Haleluya! Mshangilie Bwana wa majeshi. Somo hili litakusaidia Kuweza kumjua Yesu kwa mapana na marefu na kimo na utimilifu wake. Haleluya. Somo linasema sura ya Kristo Yesu katika uumbaji. Nataka leo kama kuna vitu ambavyo vimekufa kwenye maisha yako, huyu Yesu ambaye ni sura ya Mungu na pia amevaa sura ya mwanadamu aweze kuumba, kwa sababu yeye ndiye muumbaji wa vitu vyote. Wakati tunapokamilisha mwaka, pengine kuna mambo yaliyokufa, pengine kuna vitu mlivyosigana navyo, pengine kuna vitu ambavyo ulivitarajia uvipata hukuweza kuvipata. Mungu hachelewi wala hakawii. Atakupa majibu yako sawasawa na haja ya moyo wako. Na kwa kuwa tutaiona sura ya Kristo katika uumbaji, chochote kile ambacho unawiwa, huyu Yesu yeye aliye utimilifu wa Mungu atatimiliza na kukamilisha. Haleluya. Labda nianze kusema, Kristo aliwezaje kuukomboa ulimwengu wa mwili wakati yeye ni Mungu na alikuwepo tangu au kabla ya wanadamu kuwepo? Alikuwepo hata kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Aliwezaje kukomboa ulimwengu wa mwili wakati yeye ni Mungu aliyevaa mwili? Ili Yesu aweze kukamilisha kazi ya ukombozi kwa ufanisi kabisa, sharti Yesu ajigawanye mwenyewe katika mafungu mengi. Yesu amegawanyika katika viumbe vyote, kuanzia wanadamu, wanyama, mimea, maji, miamba. Yesu ilibidi ajigawanye katika mafungu ya viumbe vyote vilivyoumbwa. Wanadamu hawajamjua Yesu katika ukamilifu wake, ili waweze kupokea msaada kutoka kwake pale watakapomjua. Biblia inatutaka tumjue sana Mungu ili tuweze kuwa na amani, ili mema yapate kutujia. Na mwaka unaokuja ni mwaka wa kula mema ya nchi. Lakini ili tule mema ya nchi ni lazima tumjue Mungu. Na huyu Yesu aliyegawanyika katika maumbile ya namna nyingi. Watu wanasema ni mtoto aliyezaliwa. Lakini mimi kwa tafsiri ya mafunuo niliyoyapokea, Yesu sio mtoto. Yesu sio mtu. Yesu ni Mungu kamili aliyevaa utimilifu wa Mungu. Alikuja kwetu, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, hapo mwanzo kulikuwepo na neno, na huyo neno alikuweko kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Haleluya. Hapo mwanzo kulikuweko na neno, na huyo neno alikuweko kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Vyote vilifanyika katika yeye, na hakuna kilichofanyika pasipo yeye. Hakuna kilichofanyika pasipo yeye. Uumbaji wote, ukamilifu wa vitu vyote ni yeye. Ndio maana nimesema nitakutafsiria katika ufunuo wa neno ili tuweze kumjua huyu Yesu ni nani. Hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa ni Mungu, na huyo neno alikuweko kwa Mungu. Vitu vyote havikufanyika pasipo yeye. Aya. Nani ananielewa hapo? Hata wewe usingefanyika pasipo yeye.
Vitu vyote, wanyama, ndege, samaki, mimea, maji, miamba, havikufanyika pasipo yeye. Yeye ndiyo muumbaji wa vitu vyote. Alikuwa kwa Mungu, akaja kwetu, akavaa mwili na sisi tukauona utukufu wa Mungu katika yeye. Ina maana gani? Kwamba Yesu ni ukamilifu wa Mungu. Alikuwa ni neno, alikuja kama neno akavaa mwili, na ndio maana alipovaa mwili akafanana na mtu, na huyo mtu asingeweza kukombolewa kama asingekuwa yeye amevaa mwili. Ilimlazimu afanane na watu aliyowafanya yeye, na akachukua maumivu yao katika mwili wake. Aya. Subiri wana wa Mungu, nataka mjue Yesu Kristo au Kristo Yesu ni nani, na ujue sura ya Kristo Yesu katika uumbaji wa vitu vyote. Ina maana vitu vyako vilivyokufa kwako, huyu Yesu ambaye alifanyika mwili anaweza kujua katika kiungo chako kilichokufa ni kipi au ni gani kwa lugha ya Kikenya. Chochote kilichokufa, yeye ndiye Bwana wa uzima, tena yeye ndiye ufufuo na uzima, na anaweza akafufua vitu vyako kuanzia sasa. Haijalishi umechelewa, haijalishi havijakuwepo vikawepo. Sikiliza neno la Mungu linasema, ndani yake ndimo kulipokuwemo na uzima, na huo uzima ilikuwa ni nuru ya watu. Aya. Ndani yake ndimo kulikuwemo na uzima, na huo uzima ilikuwa nuru ya watu. Yeye ndani yake kulikuwemo na uzima, na huo uzima ikawa nuru ya watu. Ina maana kuna watu waliokuwa gizani, akaja kuangazia. Na sisi tunasema nuru ya Kristo ikuangazie, iviangazie viungo vyako vilivyokufa vipate uzima, iangazie maisha yako yapate uzima. Haleluya. Hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuweko kwa Mungu. Havikufanyika vitu vyovyote pasipo yeye. Mstari wa 5, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Aya. Kwa hivyo huyu Yesu aliyekuwa uzima, huo uzima ukageuka kuwa nuru ya watu, na hiyo nuru ya watu ikaliangazia giza, ikaling'aria giza, ikang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Uchawi haukuweza, ushirikina haukuweza, magonjwa hayakuweza, vifo havitaweza juu ya hii nuru inayokwenda kuangaza. Sura ya Mungu ilikuja kwa njia ya Yesu. Biblia inasema sheria zilikuja kwa mkono wa Musa. Sheria ya mauti ilikuja kwa mkono wa Musa, bali sheria ya neema ya Roho wa uzima ilikuja kwa mkono wa Yesu. Siku Yesu alipopanda mlimani, akawachukua wanafunzi wawili, Petro na Yohana, wakapanda mlimani. Ikimaanisha nini? Yesu kama utimilifu wa Mungu wa ahadi za uzima kwa wanadamu wanaoishi chini ya jua, aweze kukamilisha mambo yote aliyokuwa ameyakusudia kwa ajili ya watu. Wakati ule wakafunikwa na wingu, wingu zito. Ghafla akatokewa Musa na Eliya, wakafunikwa na lile wingu. Petro akamwambia Yesu, Na tujenge vibanda, kimoja chako, kimoja cha Musa, kimoja cha Eliya. Sauti ikatoka juu mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Baadaye wingu likaondoka, Musa akaondoka na Eliya akaondoka, akabaki Yesu. Nini maana yake? Yesu alikuja kukamilisha uumbaji. Yesu alikuja kukamilisha utimilifu wa Mungu kwa watu. Akaliondoa agano la kale, akaondoa mafundisho ya Musa, akaondoa unabii wa Eliya. Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Yesu anasema, walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, bali mimi nalikuja kutimiliza yale niliyoyaona kwa Baba aliyenipeleka, ili niyafanye mapenzi ya Baba yangu. Na huyu Yesu alikuja kufanya mapenzi ya Baba yake alipokubali kumwambia Baba yake, unitume mimi nami nitakwenda kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu wanaoteseka duniani pasipokujua. Watu waliendelea na mafundisho ya Musa, watu waliendelea kushikwa na sheria, lakini hawakuweza kuziona nguvu za Mungu zikitembea. Leo nataka uanze kuona nguvu za Mungu zikitembea. Ukimsikia Yesu peke yake, usisikie mafundisho mengine yaliyokufa. Sheria zilikuja na mauti. Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu. Yesu anawaambia, Baba yangu ni kweli, tena ni wa ukweli. Nataka nikuambie, Yesu wa ukweli ni Mungu wa ukweli, anayefanya kweli, anayeponya kwa ukweli, anayefufua kwa ukweli. Sisi hatutembei na historia, tunatembea katika kweli. Hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Umeona? Kwa lilitumwa neno kwenye tumbo la Bikira Maria, utazaa mwana, naye mtoto huyo utamuita Yesu. Huyo Yesu ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Atakuwa ndani yao akiishi pamoja nao na akiwapa mahitaji yao ya kila siku, akiwalinda na kuwachunga, akiwatunza na kuwahifadhi katika kila hitaji wanalolihitaji. Sisi hatuhitaji kupiga kelele kumwambia Baba, nione mimi niko hapa. Yuko ndani yako. Yesu anawaambia, ishara na miujiza hii mnaiona, ufalme wa Mungu umekwisha wajilia na uko ndani yenu. Leo unaita ufalme wa Mungu upi? Na tayari umekwisha kujilia. Kuokoka kwako na kuponywa kwako tayari Mungu amekwisha kujilia na anakaa ndani yako, na wewe uko tayari kutulia ili akuhudumie. Aya ya ya ya. Ngoja niulize wakina mama, wanawake mlioolewa, nyosha mkono. Mlioolewa. Wewe hujaolewa? Niona umeshusha mkono. Eti hajaolewa? Kaolewa eti. Wamama mlionyosha nyosha kabisa hivi mkono. Nataka mama aliyeolewa aje aniambie wajibu wake ni nini. Njoo. Mpe mic, njoo. Huyu hapa. Unaogopa eh? Kwa sababu hujakamilika. Anaogopa hapana eh. Mwanamke aliyeolewa ambaye anaamini kile nataka kumuuliza anaweza akanipa majibu. Huyu anaogopa hajakamilika sawa sawa. Au kwa sababu hujafunga ndoa. Ndoa ulishafunga, njoo. Sasa watoto uliwazaaje? Njoo. Mpe maiki. Haleluya. Nataka nisikilize.
Bwana Yesu asifiwe. Wajibu wangu kama mama ni
Ameshakosea, nipe maiki. Mwingine.
Wamepungua walioolewa. Umeona eh? Umeona eh? Hata Yesu atamkana. Mwingine wote. Sasa hivi hamna mwanamke aliyeolewa. Mmeshaona kanisa? Mmeona eh? Mmeona? Wanawake walioolewa wameisha. Ungesimama hapo ukasema hivi, mimi ninaitwa mke wa alafu sasa ndio ukatueleza. Sasa unaanza kueleza wajibu hata hatujui kama umeolewa au hujaolewa. Anayejua kujieleza aje? Tena huyu ni mgeni kabisa. Kaa kitambaa wewe muone huyu mgeni.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mke wa Mesha Kindaruzenze. Haleluya. Wajibu wa kama mimi mke wa mtu, inatakiwa nimpende mume wangu.
Nipe maiki bana. Njoo Mama Nancy. Kijenga jificha. Njoo Mama Nancy, njoo. Siniangushe. Ukikosea na kunyang'anya na maiki. Haleluya. Fanya haraka. Wengine huko. Ili yule akikosa ni mnyang'anye maiki. Kuna kitu nadhani wafundishe. Siogope mwanangu. Maana hujawahi kusimama mbele ya kanisa leo.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Telesia Masokola, ni mke wa Gaspar Chonya. Kama mke, wajibu wangu ni kujali familia yangu, kuanzia mume wangu, watoto wangu na watu ambao wapo nyumbani mwangu.
Amen. Umejaribu kidogo. Ndio maana sijakunyang'anya maiki. Mwingine anaweza kufanya zaidi ya mama Chonya. Yaani mawazo ya mama yametosha. Haleluya. Bwana Yesu asinaona wote mmeshindwa, lakini amejaribu. Mpigie makofi, amejaribu kujieleza angalau. Unajua, ukishajitambua, mwanamke akishajitambua kwamba nimeolewa, huwa ni dependent, yani yeye anategemea mume wake kama msaidizi. Angesema hivi, mimi ni msaidizi wa Gaspar Chonya, kabla ya kuitwa mke. Msaidizi wa, sio mke, msaidizi, sio makamu wake, sio naibu wake, msaidizi. Sawa sawa. Yesu hakuwa msaidizi wala hakuwa makamu wa Mungu. Yeye alikuja kama mwana ili aweze kuzaliwa ndani ya tumbo la mwanadamu, afanyike mwili, lakini apeleke uungu wake kwa wanadamu, awaambukize uungu kupitia mwanadamu. Aya. Sikiliza wana wa Mungu. Ukienda ule mstari wa 14 sura ya kwanza Injili ya Yohana. Naye neno alifanyika mwili. Hiyo ni sura ya mwanadamu. Sura ya Mungu alikuwa neno, nalo neno lilikuwa ni Mungu. Sura ya mwanadamu alifanyika mwili. Sema Yesu alifanyika mwili, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokae kwa Baba, amejaa neema na kweli. Neema na nini? Nini maana ya neema? Nini maana ya kweli? Neema ni kuachilia vipawa vyote kwa wanadamu aliowaijia, aliowanunua, Aliowatengeneza akawapa bure vyote wanavyostahili au wasivyostahili, wakastahilishwa, wakapendwa bure, ingawa walikuwa wafu, wakafanywa kuwa hai. Walikuwa hawastahili, wakastahilishwa. Ndio maana ya neema. Maana ya kweli, neema na kweli ni kuwekwa huru mbali na sheria ya mauti, mbali ya sheria ya dhambi na mauti, mbali ya sheria ya dhambi na nini? Na mauti. Leo wachungaji wengi mahubiri yao ni dhambi toka asubuhi mpaka jioni. Watajuaje kwamba Yesu alikuja kwa neema na kweli? Watajuaje kwamba watu hao walikwisha kombolewa? Wanachotakiwa ni kuamini ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya jina la Kristo Yesu. Watu wamefungwa vifungo katika fahamu zao. Na ndio maana watu Yesu anawaambia mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru kweli kweli. Kwa hivyo neema na kweli, wewe umeruzukiwa, umekirimiwa, umepewa hata bila kufanya kazi. Wote hapa tunaitwa wana wa Mungu. Ukirudi ule mstari wa 12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, ambao hawakufanyika kwa mapenzi ya mwili wala kwa damu wala kwa nyama. Wao walizaliwa tu kwa njia ya imani. Walipoliamini jina la mwana wa Mungu wakazaliwa mara ya pili. Nini maana ya kuzaliwa mara ya pili? Unapozaliwa mara ya pili, maana yako unabadilishwa ufahamu wako, una change your mindset. Kwa hivyo identification yako, yani ule uhalali wako wa kuitwa mwana unakuwa umebadilishwa. Unaitwa raia wa mbinguni ambaye hukuzaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu, wala baba yako hakuweza kufanya hiyo tendo la ndoa ili uzaliwe, lakini kwa njia ya imani ukazaliwa kwa kuliamini jina la mwana wa Mungu katika roho. Kama Yesu alivyozaliwa kwa neno katika tumbo la Bikira Mariamu, tena kwa njia ya Roho Mtakatifu, ndivyo na wewe ulivyozaliwa kwa neno na kwa Roho. Ukienda mbele pale, mtu mmoja anaitwa Nikodemu anasema, mtu awezaje kuzaliwa mara ya pili? Atarudi tumboni mwa mamaye? Yesu anamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hataweza kuurithi ufalme wa mbinguni. Akamwambia, uyajui hayo wewe na ni mwalimu wa sheria za Kiyahudi? Alikuwa hajui. Yesu akasema, kilichozaliwa kwa roho ni nini? Ni roho. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Sisi sio wa mwili, sisi ni wa roho. Maana yake tumezaliwa katika agano jipya. Sisi ni wa agano jipya. Leo Mwemezi yule aliyekuwepo kipindi kile sio huyu. Amezaliwa mara ya ngapi? Nimebadilishwa ufahamu juu ya Mungu. Ninamjua Mungu na ndio maana niko huru. Ninaweza nikawaza chochote na kikafanyika, nikanena chochote kikafanyika, maana mimi ni Mungu. Aya. Yesu anasema ndinyi ninyi miungu. Kila mwanadamu aliyezaliwa na Mungu, Biblia inasema hatendi dhambi. Maana yake sisi hatuhesabiwi dhambi tena, na wala sisi sio wa dhambi tena, kwa sababu Torati ndio inataja dhambi. Sisi ni wa neema na kweli. Ni kizazi cha neema na nini? Mchungaji anachukua lisaa lizima na hubiri habari ya dhambi. Klabu ngapi zimejengwa leo Kahama za kisasa? Nyingi. Mabaa mangapi yamejengwa? Guest house ngapi zimejengwa? Tembea ukaweke mabango kwenye milango useme watu wasiingie humu. Wanaacha kwenda. Nenda kila siku wewe njoo tukupe redio uhubiri utulipe sisi hela. Uhubiri kwamba leo acha dhambi, acha pombe, acha ulevi, acha uzinzi. Hubiri uone kama magoti wataacha pale bicha. Don't waste your courage. Watu wanapoteza muda. Hubiri kweli. Mkifahamu kweli. Kuna wengine hapa wameacha pombe, alitoa ushuhuda hapa.
Mimi sikumhubiri habari ya pombe, aliacha mwenyewe baada alipomjua Yesu. Wengine hapa mmeacha mambo yenu baada ya kumjua Yesu wa kweli. Sijawahi kuambia acha, acha, acha. Sheria za Musa zilikuwa zinazungumzia habari ya usi, usi, acha, acha, usishike. Mnakaa aliye huru hawezi kuandikiwa bango usikojoe hapa akakojoa. Nenda kwenye matakataka mahali wanakotupa takataka, wanaenda wanaweka bango, usitupe takataka hapa. Jioni unakuta usikojoe hapa. Unakuta mtu kama umjui Yesu utaishi kwa usi, usi, usi. Huo ni utoto. Angalia mtoto unapokuwa jikoni, mara ameshashika kijiko, mara ameshika uma, mara ameshashika upanga, mara ameshashika kisu, na anataka naye akate vitunguu. Ni kumkataza, mwanangu usishike, mara umpige mikono. Sisi ni watoto wa kuambiwa usishike, usiguse, utaungua, utaumia. Sisi ni watu wazima, na ndio maana tunatakiwa kumjua Yesu zaidi na zaidi katika kimo, mapana, marefu na utimilifu wote. Mtu akiwa amefunguka fahamu zake anafanya vitu vikubwa. Anafanya vitu. Juzi yule mama alipokuja na yule mwalimu wa kutoka shirika la kazi duniani, hawakuzungumzia habari ya sabuni za kudekia vyooni. Hawakufundisha habari ya makapeti. Hawakuzungumzia habari ya vibanio vya nywele kutengeneza manini. Walizungumza mambo makubwa. Mtu ambaye ameshafunguka, amemjua Mungu zaidi, anauelewa zaidi juu ya Mungu alichomkasimia kukifanya, anazungumza kulingana na uelewa wake na upana wake wa ufahamu. Sisi hatuwezi kuzungumza vitu vidogo vidogo hapa. Sasa hivi tunatakiwa kuwa na mawazo makubwa zaidi. Maana yake tumekuwa, mtu aliyekuwa hufanya vitu vya kikubwa. Hatuwezi kuzungumza habari ya maji, mafuta. Nilikuwa naona manabii sijui wamekaa pamoja, wanamuita waziri, wanazungumza vitu vya kitoto, nikajua bado watoto. Huwezi kuiambia serikali ikwambie cha kufanya. Wakati wewe unaanzisha dhehebu, hukuambia serikali wakuambie uanzishe. Si uliwaza na ukasema Mungu amekuita. Mimi sihitaji kumwambia rais anisaidie wala waziri anisaidie. Sihitaji. Na wala sihitaji kumwambia mtu anisaidie. Haleluya. Nimeshakuwa mtu mzima. Leo nataka uijue sura ya Mungu na ujue sura ya mwanadamu iliyoko ndani ya huyo Yesu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, na utukufu kama wa mwana pekee aliyetoka kwa Mungu au aliyetoka kwa Baba. Amejaa neema na kweli. Mungu ni kweli, na ndio maana alichokisema huwa anakitenda, alichokinena huwa anakifikiriza, na ahadi zake hazijawahi kutanguka, na neno lake ni kweli, maana yeye ni wa kweli, hajawahi kusema uongo kama mtu. Mungu hajuti hata kwa nini alikuumba, na ndio maana ameviachilia viumbe vyote viishi duniani katika mapana yake na marefu yake, wapate pumzi ya uhai, waishi wale washibe, walitukuze jina lake, kwa sababu yeye ni wa kweli, wala haangalii wala hakumbuki makosa. Haleluya. Nataka tuangalie sura ya tatu, sura ya mnyama au sura ya wanyama. Anaitwa mwana kondoo, baadaye tutaona huko mbele. Anaitwa mzabibu wa kweli. Hiyo ni sura ya mimea. Tano, sura ya miamba au kipimo cha miamba. Sita, kipimo cha sura ya maji ya uzima. Saba, Sura ya moto ulao au moto uteketezao. Katika sura ya Mungu, Yesu anaitwa Mungu mwenye nguvu. Ukisoma Isaya sura ya 9 mstari wa 6, anaitwa Mungu mwenye mfalme wa amani, mwenye uwezo wa kifalme mabegani mwake, mshauri wa ajabu. Huyu ni nguvu ya Mungu, huyu ni hekima ya Mungu, ambaye alikuwa ni mwanadamu katika mwili aliyouchukua kwa mwanadamu. Alifanyika mtu, alifanyika mwili. Nguvu zake za uungu zinatuwezesha sisi kupata wokovu bila kugharamia. Nguvu zake zinatupa msamaha wa dhambi tulizokuwa tukiziishi. Nguvu zake zinatupa uwezo wa kuishi maisha mapya ambayo yanaitwa maisha matakatifu. Nguvu zake zinatupa uwezo wa kuishi maisha ya haki bila hata kudai haki. Katika sura ya mwanadamu anaitwa mwana wa Adamu. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari, sura ya 2 mstari wa 5 na wa 7. Katika kipimo ambacho kilifanyika mwili, tunaona ili aweze kutupa uzima au neema ya kutushindia na kuweza kushindia mwili wa mwanadamu na utu wa rohoni. Mwili huu hauwezi kukabiliana na jambo lolote. Sharti ndani yako kuwepo na mwili wa Yesu ndani yako unaowezesha mwili huo usiendelee kukuendesha. Maana huu ni mwili wa mauti unaotembea chini ya sheria ya mauti, dhambi na mauti. Lakini yeye akaja kubadilisha yale yaliyokuwa yanatukabili, yaliyokuwa yanatuumiza, yaliyokuwa yanatutesa, aweke mwili wake ndani ya mwili huu ili tupate neema na kweli, tuweze kupata ondoleo la dhambi na tupate nguvu ya wokovu, tupate msamaha wa dhambi na tuweze kuishi maisha ya haki yanayompendeza yeye, bila hata sisi kununua, bila hata kutoa ng'ombe wala kondoo wala kutoa kafara. Kwa kuliamini jina la mwana wa Mungu tunazaliwa mara ya pili. Sasa sikiliza, ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa kwanza na wa 5, Mtume Paulo anaandika hivi: basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu, nikiwapo pamoja nanyi, basi nisipokuwapo ni mwenye ujasiri kwenu. Naam, naomba kwamba nikiwapo nisiwe na ujasiri kwa uthabiti ambao nahesabu kuwa nao juu ya wale wanaodhania ya kuwa sisi tunaenenda kwa jinsi ya mwili. Maana ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila elimu na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anasema ingawa yuko katika mwili, hawezi kujisifu kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyake zi katika mwili. Tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita katika mwili. Silaha za vita vyake zilikuwa ndani ya Mungu na zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome katika mawazo.
Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema, shetani kama shetani hayupo na hajawahi kuwepo. Utaniambia kwa nini? Shetani ni mawazo yanayopinga kila ambacho Mungu alisema. Na ndio maana ukiangalia mawazo ya mama yetu Hawa yalikuwa ni mawazo ya kupinga. Eti Mungu kasema, eti. Yale mawazo ya kupinga kile ambacho Mungu amesema juu yako ndio shetani mwenyewe. Mawazo ya kujidhania kwamba wewe bado hujakombolewa ni mtenda dhambi ni mawazo ya shetani mwenyewe. Kujiona uchi ni shetani mwenyewe. Wakati Yesu Mungu ameshuka kumtembelea Adamu. Adamu, Adamu uko wapi? Akasema nimejificha. Wapi? Unafanya nini? Niko uchi. Nani kakwambia uko uchi? Mawazo. Zamani hakukuwepo na nguo wapendwa, hazikuwepo. Mungu aliumba mwanadamu katika utukufu wake. Ule utukufu ulificha viungo vile ambavyo tunaviona nyeti, havikuwa vinaonekana. Lakini baada ya mawazo kuingia tukajiona tukiwa uchi. Na leo wewe unajiona uchi kwa sababu una mawazo ya uchi kama ya shetani. Haleluya. Ng'ombe anapojisaidia huwa anasema jamani, msiniangalie naenda chooni. Shanaachiaga mzigo. Dume likitaka linafanyaje? Anapanda pale, anakula vitu. Wala hana habari. Mwanadamu kwa sababu ya sheria ya dhambi na mauti ilimfanya aone aibu, ajione yuko uchi, ajifiche fiche. Utaona mtu mwenye aibu. Unamuita mtu hapa aongee, shetani mzima mzima yuko kwenye kinywa, anaogopa. Shetani ni mawazo. Shetani ni nini? Mawazo. Shetani wala hana sura kama wanavyomchora wazungu, mweusi na pembe. Shetani ni mawazo yanayopinga kazi ya Mungu, nguvu ya Mungu, uwezo wa Mungu katika kuokoa, katika kuponya, katika kubariki. Mungu amekwisha kubariki. Wewe sema mimi nimebarikiwa, sio mlaaniwa. Watu wanasema mimi nimelaaniwa na baba yangu. Wewe baba yako amekulaani wapi? Hakuna laana isiyokuwa na sababu inayoweza kumpiga mtu. Hakuna laana inayoweza kukupiga. Maana Yesu mwenyewe aliangikwa akafanyika kuwa laana ili wewe upate kuitwa mbarikiwa. Hiyo ndio Injili. Wachungaji kila siku kutisha watu. Utaenda jehanamu, wewe jehanamu unaijua? Mbavu. Sisi tumehubiriwa, tumeambiwa tuwahubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Sio habari za kuambia watu jehanamu, habari za dhambi. Hiyo ni sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya neema na kweli ina uzima mbele yake. Hubiri habari za uzima, hubiri habari za zilizokufa. Subiri sasa, Pasaka inakuja. Kwa lazima siku 28, siku 40. Lazima tuwepo na mafungo. Lazima tujitakase. Unajitakasa nini wewe? Ulipomwamini Yesu alikutakasa, mlitakaswa tena mkaoshwa. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita. Usiniambie maji ya kale hayanuki Bwana. Biblia inasemaje? Maji ya kale inafanyaje? Wangapi waliwahi kujisaidia vichakani? Mimi wa kwanza nilikuwa mchungaji. Nenda kaangalia ulipokuja mwaka jana kama utayakuta. Tena yanuki. Zamani ulikuwa unanuka, lakini akaja akakusafisha, akakuosha, akakutakasa, akakufanya kuwa hai. Tunakaa tunatishana. Makanisa yamejaa watenda dhambi tu. Hakuna wana mle. Humu kuna wana wanaomtambua baba yao. Hivi kama una baba yako unaweza kusema unajua mimi sina baba. Una baba. Kwa sababu wewe ni mtenda dhambi wa kawaida tu, mawazo yako ya dhambi tu.
Nimesoma, hujaisoma. Ukiangalia pale Yesu anaposema watendao dhambi ni wa Ibilisi, maana yake wataendelea kuyashika ya Ibilisi, wana mawazo ya Ibilisi, wanapinga kazi ya Yesu ya ukombozi, wanamkataa Yesu. Bado watu wanatembea na Musa, sheria za Musa. Yaani ukiwaambia Yesu ni utimilifu wa Mungu, anasema bado atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Na Biblia inasema usijidanganye kwamba hatuna dhambi. Wanaambiwa Wayahudi. Biblia hii ukiisoma vizuri, ukianzia kitabu cha Matendo ya Mitume, Warumi, Wakorinto na kuendelea, hivyo ni vitabu vyetu vya mataifa ambavyo vinazungumzia sasa basi hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu. Maana sheria ya Roho wa uzima imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Ndio maana Yesu alikuja kukamilisha